House girl amponza bosi wake. Majirani wacharuka, wafunga mtaa. Mwandishi wa stori hii ni Neema Adrian, mimi naitwa Salma Hamim. Katika hali isiyo ya kawaida, dada wa kazi za ndani amemponza bosi wake na kusababisha wananzengo kumwanzishia bonge la timbwili. Tukio zima lilijiri Kiwalani, mtaa wa Kijiwe-Samli jijini Dar es Salaam, ambapo majirani walicharuka na kufunga mtaa mchana kweupe. Bosi huyo ambaye ni mwanamke alitajwa kwa jina la Mama Victor alituhumiwa kumnyanyasa house girl huyo kiasi cha majirani kuingilia kati na kutaka kumwanzishia vurugu. Sekeseke hilo lilijiri Septemba 7 mwaka huu, ambapo wakazi hao waliamua kuvuta waya kwa mwandishi wetu ili kufikisha dukuduku lao baada ya kuona binti huyo akinyanyasika. Akizungumza na Global TV, mmoja wa majirani alijitambulisha kwa jina la Mama Ayubu alisema wao kama mtaa waliamua kukusanyika na kumsaidia mtoto huyo ili aweze kurudishwa kwao jijini Dodoma. Namnukuu, alisema, "Mimi ni jirani hapa. Mtoto huyu tulikuwa tunapata taarifa za kunyanyaswa kwake kutoka kwa watu wanaoishi naye kwenye nyumba moja. Alikuwa anafanyishwa kazi nyingi tofauti na umri wake, halafu anapewa kipigo na bosi wake. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukaamua kujikusanya hadi serikali ya mtaa ili tuweze kumsaidia binti huyu. Tulimuita mtoto huyo tukamuuliza, akatusimulia mateso anayoyapata. Alituambia anataka kutoroka, kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kumsaidia nauli ampe ili aondoke, kwa sababu hata mshahara hapewi na bosi wake. Halafu ni mtoto, kwa nini amchukue aje amfanyishe kazi wakati umri wake ni wa kwenda darasani? Anamtumikisha kazi nyingi wakati anamlelea mtoto wake. Mtoto anadai muda mwingi anafanya kazi, hapati muda wa kupumzika, na kila akijaribu kumwomba bosi wake namba ya simu ya mama yake mzazi anamnyima." Alimalizia kwa kusema hivyo jirani huyo. Akisimulia mateso aliyopitia housegirl huyo mwenye umri wa miaka 14 alikuwa na haya ya kusema: "Mimi nyumbani kwetu ni Kibakwe, Dodoma. Mama huyu ambaye ni bosi wangu alikuja nyumbani kwetu kwa baba yangu na kunichukua kuja na mimi Dar es Salaam. Baba yangu alikubali kwani alisema anamfahamu mama huyu. Nakumbuka mama yangu alipotaka kukataa, baba yangu alimgombeza sana, ndipo mama akakubali kwa sababu aliogopa kushushiwa kipigo na baba yangu. Ilibidi niachishwe shule nikiwa darasa la pili ili nije kufanya kazi. Aliponichukua alisema huku ninakuja kuosha vyombo, kudeki, kufua nguo zangu na kuchota maji. Lakini nilipofikishwa huku nilikuta mambo ni tofauti sana, kwa sababu nilikuta mtoto mdogo na kazi nyingi kiasi kwamba muda mwingi nafanya kazi, sipati hata muda wa kupumzika. Tangu nilipoletwa huku sasa ni miezi 4, lakini nimewahi kulipwa mwezi mmoja tu. Kinachoniumiza na kuona bora niombe msaada kwa majirani ni kwamba nimechoka kupigwa. Amekuwa akinipiga makalioni na mdogo wake wa kiume ananipiga miguuni, wakiniambia mimi ni mchawi. Ninachoomba ni nauli tu ili nirudi nyumbani kwetu, alisema binti huyo akitokwa machozi. Kwa upande wake, bosi wa binti huyo alikuwa na haya ya kujitetea dhidi ya tuhuma hizo. "Ni kweli mimi ninaishi na huyu binti ambaye nilimchukua kutoka Dodoma. Kuhusu kumnyanyasa, si kweli kwamba ninamnyanyasa." Naye mjumbe wa shina namba 6 wa mtaa wa Dingubicha, Fatuma Salumu, alisema, "Ninavyojua ni kwamba binti huyo ni mdogo wa Mama Victor. Sikujua kama ni mfanyakazi, na hata juzi waliondoka wote wakaenda Dodoma na wakarudi wote. Kuhusu kunyanyaswa, sijawahi kuletewa malalamiko, labda mwenyewe ajielezee." Hata hivyo, sekeseke hilo lilimalizika baada ya kufikishwa kwa mjumbe ambaye Aliahidi kulipatia ufumbuzi na binti huyo kurejeshwa nyumbani kwao Dodoma. Mwandishi wa stori hii ni Neema Adrian, mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.